Naam. E bwana, moja kati ya vitu vingine ambavyo amevizungumza POSHY Queen ni kuhusiana na yeye jinsi ambavyo relationship yake yeye na HARMONIZE ilikuwaje. E bwana, kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba POSHY bwana na HARMONIZE wanafahamiana miaka 8, na POSHY alimtongoza HARMONIZE miaka hiyo 8 iliyopita, kipindi ambacho hata KAJALA bado hayupo kwenye mahusiano na HARMONIZE. Nadhani ni way back, yani kipindi hicho yuko na Sara nadhani, au wameshaachana na Sara back then. Umeona bwana, kipindi hicho by the way POSHY alikuwa na miaka 20. Umeona? Kwa hiyo tukipiga mahesabu haraka haraka hapo POSHY sasa hivi atakuwa na miaka 28 au vipi? So it is what it is. So POSHY bwana ameeleza hivyo kwamba yeye na Konde Boy bwana walikuwa na mahusiano kita, yani Harmonize alianza kumtongoza tokea enzi ambazo KAJALA hayuko kwenye relationship naye. Umeona bwana? Kwa hiyo akaelezea vizuri kabisa kwamba yeye POSHY bwana kipindi hicho alikuwa yuko shule, lakini HARMONIZE akaanza kumtongoza kipindi na miaka hiyo 20, na sababu iliyomfanya yeye kumkataa HARMONIZE ni kwamba at that time alikuwa ana wasiwasi, anaogopa, alikuwa hana plani kabisa ya kudate na msanii. Umeona bwana? Unajua bwana wasanii watoto wengi sana wa kike hao wanawaogopa sana wasanii, hususan kama mtoto ambaye kwao mambo mazuri huaga hawatakagi sana kudate na wasanii, lakini watoto ambao kwao shida fast tu wakawii. Lakini POSHY yeye nadhani inaonyesha kabisa kwamba kwao mambo yalikuwa ni mazuri, kwa hiyo kuwa anaona sababu ya yeye kuwa close na msanii at that time. Umeona bwana? Kwa hiyo POSHY bwana alimzungusha kidogo Konde Boy, lakini baadaye sasa huku wakati ambapo POSHY tayari ameisha kuwa mama, akili ishakomaa, ameshajitafuta akajipata, ameamua kuseto bwana, ndo hapo akaamua sasa awe na HARMONIZE baada ya HARMONIZE kurudi tena kutaka kuwa na mahusiano naye. Lakini at that time ni kwamba hapa kati bwana walikuwa ni washikaji, yani walikuwa ni marafiki tu wa kawaida. Hakukuwa na mahusiano ya kimapenzi, bali tu walikuwa ni marafiki wa kawaida. Hicho ndo kitu ambacho tumekinote, kitu ambacho amekizungumza mwenyewe POSHY. Lakini mambo yamefumuka ni mengi sana. Peji huko mitandaoni zimelipuka, wameshangaa sana kuona kwamba hey, kumbe POSHY alikuwa ametongozwa na HARMONIZE tokea KAJALA hayuko na mahusiano na Konde Boy. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Na kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe. So tukirudi kwenye point ni kwamba HARMONIZE bwana hapa, sorry, POSHY hapa bwana ameelezea, na hiyo habari bwana imeripotiwa katika page nyingi tu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wamekuja wamezungumzia swala hilo ambapo POSHY mwenyewe ameeleza.
I think utakuwa mwaka wa 8. We. Yeah. Au
Yeah. So anadai kwamba huu ni mwaka wa 8 wanafahamiana. Kwa hapa kuna page bwana hapa wamekuja wameandika hivi kwamba kumbe HARMONIZE alimtongoza POSHY kitambo sana kabla hata ya KAJALA. Umeona? Haya, page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba POSHY amefunguka kwamba alitongozwa na HARMONIZE muda kabla hata ya KAJALA. POSHY amesikika akisema kwamba namjua HARMONIZE kwa miaka 8 iliyopita. Alinitongoza nikiwa na miaka 20 kabla hajawa na KAJALA. Ila kipindi hicho nilimkatalia kwa sababu sikupenda kudate na msanii. Umeona? Mambo hayo. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana mtani, kuna mtu amesema kwamba bwana kumbe POSHY na Konde wanafahamiana kabla ya KAJALA. Umeona? Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kutokana na hivyo vitu ambavyo POSHY amevizungumza, watu wengi sana wamekuwa very surprised. Watu wengi sana wamekuwa very surprised. Unajua huyu HARMONIZE ameonekana kwamba ni mvumilivu wa muda mrefu. Unajua tokea kipindi hicho miaka 8 iliyopita akawa marafiki tu na POSHY. POSHY akaja akaolewa. Umeona? POSHY akaolewa akapata mtoto na mwanaume mwingine. POSHY akaondoka Tanzania akaenda kuishi Dubai na huyo mwanaume. POSHY kule mambo yakawa sio mazuri, akaamua kurudi kutokana na kwamba elimu ya ugumu kidogo kukopu na mazingira ya hivyo ya kuishi na mwanaume wa Kinigeria Dubai, ikabidi POSHY arudi Bongo. Alivyorudi Bongo, POSHY akaendelea na mambo mengine, akawa na urafiki na Seven, tukamwona POSHY yuko close na Seven, kumbe HARMONIZE bado ana urafiki naye low key na anamtaka. And then at the end of the day ndio hivyo bwana, Mungu alikuwa labda amepanga, ikabidi wawe na ukaribu ukaongezeka na mwisho wa siku wakawa wapenzi, na huu ni mwaka wao wa kwanza sasa unaelekea kuisha.
Wakiwa katika mahusiano. Na juzi hapo waligombana kama tunavyoelewa, lakini leo wamesharudiana, wamepatana na mambo mengine yanaendelea. So ni historia nzuri tu ya mapenzi kiukweli, ukiniuliza mimi naona kwamba ni historia nzuri sana. Watu wamekuwa very patient kiasi hicho, huenda ikawa kweli kuna upendo hapo kati. Umeona bwana? So tucheki hapa comments ambazo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao, hususan baada ya KAJALA kutajwa humu ndani. Unajua bwana, KAJALA akitajwaga kwenye masuala ya HARMONIZE huwaga inakuwaga ni habari ambazo zinawagusa watu wengi sana. Yaani ni habari ambazo zinakujaga kuwashtua, kugusa mioyo ya watu wengi, na macomment yanakuwaga ni mengi sana. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Morgan Joel amesema kwamba bwana jamani, Makonde kasoma chuo gani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Jacqueline Wolper ndo mtangulizi wenu. Kwa mtu anasema kwamba bwana ana miaka mingapi kwani huyu POSHY? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Okay. POSHY kama alitongozwa na HARMONIZE miaka 8 iliyopita. Yaani ni hesabu tu hizi za mafumbo au vipi bwana? POSHY mwenyewe amesema kwamba ametongozwa na HARMONIZE miaka 8 iliyopita, na kipindi ambacho anatongozwa na HARMONIZE miaka 8 hiyo iliyopita alikuwa na umri wa miaka 20. Kwa hiyo mpaka sasa hivi POSHY ana miaka 28. Kwa hiyo kwa huyu mdau hapa ambaye amekuja kuuliza hilo swali, nadhani hapo atakuwa ameshapata jibu kwamba POSHY ana miaka 28 kwa mujibu wa statement zake alivyozielezea. Haya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, miaka 8 iliyopita HARMONIZE alikuwa bado sana kimaisha, wala hakuwa mjanja wala hakuwa star. Yaani hiyo ilikuwa ni miaka 2016, mwaka mmoja tangia ajiengue WCB. Jamaa, kumbukeni kwamba jimbo kubwa bado ndio nyimbo kubwa ambayo inatoka ya, ndio nyimbo kubwa ndio ilikuwa inatoka ya Hamo. Alikuwa ana kitu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba at that time Konde alikuwa bado hajajipata. Kwa hiyo huenda ndo sababu ya binti kumkataa. Haya, kwa mtu kusema bwana, mambo ya kurudisha wakati nyuma tu. Haya, kwa mtu kusema, bwana hapa bibi anatudanganya, huu ni uongo mtupu. Kwa mtu kusema kwamba kwa mtu hapa amekuja kuuliza hivi, nyinyi interview zenu mkifanya haziwezi zikaenda bila kumtaja KAJALA? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba interview nyingi hapa town siku hizi ambazo zinawahusu au ma celebrity, anauliza kwamba haziwezi zikaenda bila kutajwa KAJALA. Of course, unajua bwana, hizi mtu kama ameshakuwa katika mahusiano, watu wakishakuwa katika mahusiano manake history, yani wana historia ya pamoja. Kwa hiyo katika historia ya mtu lazima huyo mtu amtaje, atajwe kwa sababu alikuwepo katika mahusiano naye. It is what it is. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote mimi ninavyoona kwamba KAJALA kutajwa katika kila interview ambayo inamhusu HARMONIZE, kwa sababu hao watu walikuwa katika mahusiano katika vipindi viwili tofauti na mengi sana makubwa yalifanyika wakiwa katika mahusiano yao. Kwa hiyo lazima KAJALA atajwe. Yaani hiyo haitoisha. Yaani katika wasifu wa HARMONIZE lazima KAJALA atajwe. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.